Hello, karibu katika kipindi chako cha Funny Day na leo niko na mtu fulani hivi. Buda, mi namuita Buda, lakini yeye ataenda kujitambulisha. Nisiharibu sana, atajitambulisha yeye, wadhifu wake na kila kitu, afu tutarudi tena. Buda, karibu.
Kwa hiyo hapa ni kuenjoy, kufurahi, kutabasamu, hamna kununa.
Yes.
Basi sawa. Kwa majina halisi ya kutoka kabisa kwenye cheti naitwa Hussein Saleh, lakini kwa majina ya AKA ndo natumia jina la Buda.
Okay. Buda.
Yep.
Kwa faida ya watazamaji na kwa faida yangu, tunaomba tuambie Buda. Buda ni nani au Buda ina maana gani?
Oh, okay. Sasa bwana, hapa kwenye Buda, Buda ukifuatilia kama Buda uwage na maana nyingi.
Okay.
Ehe. Kuna wenzetu wa Kenya wanasema ni kaka. Wahindi kule kuna wale mabudha, lakini ukisoma unaandika unaona ni Buda.
Buda. Buda. Ah, okay.
Miungu. Kuna makabila mengine ya wenzetu wa bara huko, ukilisema ili Buda ni tusi. Ni tusi.
Okay.
Mimi nimekaa sana na mamangu, yani mimi nimekuwa hivi najishtukia niko kwa bi mkubwa, kwa hiyo ndo ambaye ni kanilea.
Okay.
Ehe. Kwa hiyo bi mkubwa wetu sisi, mimi kwanza ni wa mwisho, ni mtu fulani ambaye nilikuwa nadeka. Sasa katika bi mkubwa wetu sisi alikuwepo, mimi nilikuwa ugali silagi yani. Ukipika ugali tunagombana, ilikuwa ni ubwabwa. Sasa akipikaga wali mkichukua mchele wakina nyinyi sasa hivi wadada wa sasa hivi mkinunua mchele mkiweka pale mnatoa kuna vitu vile vyeusi vyeusi zile chuya chuya na vile vyeusi vyeusi mnabandika mnapika.
Nyinyi kina nani bwana? Tunalingana. Chuya.
Sasa wazazi wetu sisi walikuwa wanapika wali mzima ule kabisa ule mzima, alafu vile vidogodogo vile vilivyo katika
Ndio vibuda. Bwana Buda, niambie kwa nini Buda?
ngoja nakuja ndo nakuja huko, vilivyo katika katika wanaviweka pembeni, umeshaelewa? Ehe. Kwa hiyo vile vipande vikiwa vingi ndo tunapikiwa uji asubuhi. Sasa ndo Buda inakuja hapo, umeelewa? Mimi sasa nilikuwa ule uji ukipikwa nataka utoke na mabuja, ndo maana unatakiwa utulie.
Mabuja ni ule unga ambao umejibumba.
Yaani mabuja ni uji fulani ambao umeukosea, yani ehe, yani unapika lakini unapiga umbea.
Una unga umejibumba bumba.
Sasa unasahau kukoroga, kwa hiyo ndo yanatoka yale madongi madongi.
Yale madonge madonge ambao ukiyakula unasikia unga.
Ehe, ehe.
Ndio ulikuwa unayapenda?
Sasa mimi yale ndo kwa lazima ni bi mkubwa akosee. Sasa kwenye kuyaita nilikuwa siti mabuja, naita mabuda mabuda, yani nalia kabisa, ndo nikapewa hilo.
Oh my goodness. Buda.
Ndo maana Buda mpaka leo.
Nice, nice, nice story. Yaani nilikuwa hata sijawahi kuwaza kama Buda inaweza ikatokea. Buda.
Sasa Buda ndo hiyo. Haya mengine mengine huko achana nao.
Basi. Yaani wewe mimi sikuiti tena Hussein, wewe ni Buda.
Imesimama hapo.
Buda.
Tuondoke.
Okay. Challenge, yani okay. Kipindi chetu kinahusu maswali ya chemsha bongo tu ya kufurahisha, tufurahi, turudishane nyuma kidogo.
Sawa sawa.
Lakini pia kuna challenge yetu hapa. Hii challenge ina vikombe vya bahati.
Basi wakati mimi nakuja nikanajua kuna wine, si kuna soda.
Kuna soda. Hapana, hizi
Kumbe nao kuna shughuli yake.
kila kikombe kina kitu chake ndani. Kwa hiyo wewe na bahati yako tu utafunua kikombe kipi, mimi nitavichanganya, afu utakachofunua ndo kikombe chako. Utakachokutana nacho tutakiona na tutajua unatakiwa ufanye nini.
Sasa tuombe Mungu.
Lakini na tunaanza kwanza na maswali.
Sawa?
Ukijibu sawa, ukikosea nitakujibu. Swali la kwanza, Buda, wewe si mzoefu wa kuchat? Wewe si unapenda kuchat chat?
Kuchati napendaga.
Unapendaga? Basi hili swali linakuhusu. Tunaomba utuambie kirefu cha SMS. SMS.
SMS text ile T S SMX.
Text ile SMS. Text ni Kiingereza, right? Text ni Kiingereza.
SMS SMS bana, mimi nilikuwa naijua.
SMS ni Kiswahili. Not sure.
Wajua hivi vitu bwana unakutana navyo afu sometimes vinatokaga. Yaani unakutana navyo kama dharura. Hii ishakuambiwaga hii SMS. SMS bwana.
Una sekunde 10.
Mambo hii bwana. SMS. SMS.
Time up.
Yaani muda ushaisha?
Ushaisha. Ulikuwa na sekunde 10.
Da.
Maana jibu ni dogo sana.
Okay.
Kwa faida
Nikumbushe.
ya Buda na kwa faida ya watazamaji, kirefu cha SMS. Kwanza hili swali nalipenda sana mpaka nilijua utalipatia. Kirefu cha SMS ni short message.
Service.
Buda nitakupiga.
Yaani ndio maana nakwambia hili nilikuwa nalijua.
Ushakosa. Kwanza time yako ishaisha. Wewe nimekurahisishia ndio unaniambia.
Hatari. Okay, kwenye 10 eka 2.
Hamna cha kuachana na 10 weka 2. Bahati yako utaona ukipatia, yaani ukienda huku sahihi tunajua kweli ulikuwa unajua. Ukikosea tutajua ulikuwa unatudanganya.
Sawa.
Tunaenda kuchezesha vikombe vya bahati. Buda, patia kikombe cha bahati.
Hapa na Okay.
funua chochote unachojisikia.
Hapa tufanye hivi. Karatasi.
Funua. Tusome kwa sauti.
Karatasi. Swali linasema, je, ulishawahi pendwa usipopenda?
Tuambie.
Tuelezee. Kwa maana ya kwamba yani mimi nilikuwa napendwa ambapo mimi sipapendi.
Yaani msichana anapenda balaa lakini wewe
Hiyo ishawahi kutokea. Ishawahi kutokea.
Buda. Hem, tuelezee.
Na nadhani ndio inatuhukumu hata sasa hivi kwa sababu tunakutana na sisi na mazinzo hayo, unapenda afu upendwi.
Karma.
Inarudi, inaenda imerudi. Kuna mdada mmoja. Da, yule dada alishawahi kunipenda sana. Yule dada alishawahi kunipenda sana.
Afu ulikuwa umpendi umuelewi kabisa.
Yani sijawahi kumuelewa, yani sijawahi kumuelewaga yule dada. Ila yeye dada alikuwa ananipenda vibaya mno.
Pole sana dada.
Yaani unajua yule dada ni mtu fulani ambaye hata ukimpiga matukio ambayo yanakera, yeye yumo. Mazawadi haya nini?
Hakati tamaa.
Kashaniletea sana mazawadi haya, nishavaa sana nguo zake.
Buda.
Boxer hizi nishavaa sana.
Buda.
Tena nakumbuka wakati naanza maisha Dar es Salaam ya da hapa hapa. Alishakununulia mpaka chogo.
Chogo ndo nini?
TV ya chogo. Laki na 30 ile alilipa.
Lakini bado umpendi.
Mimi sijai kumuelewa yule dada.
Lakini unalipa sasa hivi.
Sasa hivi nalipa kwa kasi ya 4G. Pigwa matukio mpaka unachanganyikiwa. Hatari.
Kwa hiyo mdada ambaye ulishawahi kumpenda Buda na unamtazama sasa hivi, don't worry. Anapigwa matukio kama unayokupiga wewe.
Ile shughuli inarudi.
Tunaenda kwenye game.
Tena kwa kuongezea, tafuta ngoma ya Ben Pol ameimba na Harmonize, inanirudia.
Tunaenda kwenye game.
Okay. Hapana, sasa hivi ni maswali kwa sababu ile nilicheza game nikapata swali.
Sorry. Asante kwa kunikumbusha.
Kumbukumbu ipo hapa.
Umenipigisha story kwanza, nimefurahi kwanza mpaka nimechanganyikiwa. Kumbe sasa hivi ni swali.
Sasa hivi ni swali.
La tatu, si ndio?
Hili ni la tatu.
La tatu. Nani Mr. Buda?
Naam.
Tunaomba tuambie kinyume cha neno lifuatalo. Yaani neno hili linakutamkia afu niambie kinyume chake.
Sawa.
Niambie kinyume cha neno sema.
Sema.
Sema. Sema.
Sema. Afu kinyume chake.
Yaani lala, amka.
Amka.
Aya, sema.
Sema usiseme.
Of course, sema usiseme, lakini tunataka yani maana ya halisia, yani hata ingekuwa kwenye mtihani ndio ungejibu hivyo.
Sema. Kwa hiyo usiseme haijakaa vizuri.
Haijakaa vizuri. Yaani kama sasa nimekwambia lala afu usilale. Yaani sasa
Lala usilale.
Sasa nataka ujibu neno ambalo limesimama kipekee kabisa kinyume cha sema.
Okay. Sema. Yaani kila nikikaa kompyuta ananiambia vile vile usiseme. Sasa hapa.
Jaribu tena.
Sema, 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 sema. Da. Oya, maswali mbona kama umenuia hivi?
Hapana, ndio maana inaitwa chemsha bongo.
Tufanye kama nimekosa.
Aya. Kwa faida yako na kwa faida ya watazamaji ambao hawajui.
Nipe hiyo.
Kinyume cha sema ni nyamaza. Da, da kubwa hii.
Sema nyamaza. Naongea, ongea nasema ndo same same.
Yeah, mimi sijakwambia neno linaloendana na maana, nimekwambia kinyume. Kama ningesema neno lenye maana sawa, ndo ningekwambia sema nimeongea. Na hiyo ni maana.
Kwanza umenikumbusha swali. Tunaenda kwenye nanili zenye maana moja. Yaani neno nakutajia afu nitajie maana yake inayo, yani
Ili tumefuta.
Guys, I'm sorry, we are going kwenye challenge.
Ah, okay.
Na hapa tunaenda kuona Buda anajipatia nini, anajipatia bahati gani katika hivi vikombe. Buda, usiangalie vikombe, niangalie mimi.
Twende. Nikuangalia sana utanichanganya.
Kikombe cha bahati.
Utanichanganya, nitashindwa kuconcentrate huku.
Sawa, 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 sawa.
Kama vile
Funua chochote tu.
Mbona makaratasi yananifuata fuata?
No money.
Humu ni makaratasi matupu.
Wewe utafunua tu. Soma kwa nguvu.
Aibu gani hautokuja kusahau maishani mwako iliyokupata? Aibu.
Wewe katika maisha yako jambo gani lilikupata la aibu ambalo unakaa unasema mimi sitokuja nisahau hii aibu,
Aibu.
ambalo unaweza kutuambia?
Ah, ile sio ni aibu ile. Aibu. Sijajua ile niweke wapi. Hivi kabla sijajibu kwanza. Hivi kudhalilika na aibu ni same same.
Ni yale yale, the same. Vitu ni kitu kimoja tu. Maana umenidhalilisha, umenitia aibu, ndio hivyo. Kwa hiyo ulidhalilika wapi?
Okay. Mahusiano. Ile yule Yule nilokuambia
Janga la taifa. Yupi? Alikuwa anakupenda.
Sasa katika moja ya malipizi ni hii. Hii aibu niliipata bwana, nilikuwa na Mama na mama.
Mahusiano na mtu.
Sasa of course sijajua kama alinielewa au hajanielewa, lakini yote kwa yote alinichukua akanitambulishe kwa dada yake.
Okay.
Bana siku fulani nikamwambia poa. Kweli siku hiyo nikaenda nikakuta kweli, yani nilivyokuta mazingira ni kweli kuna mgeni anakuja.
Ushaandaliwa.
Ndo mimi sasa vitu vizuri, yani kama vile huyu ni mgeni wetu.
Mazingira
Basi pale bwana fulani ndo fulani, fulani ndo fulani, zile unajua na mimi navimba pale. Sasa jioni imefika sasa ndo nasindikizwa, ndo aibu sasa. Kama sio aibu ndio kudhalilika. Sijui kama nitakuwa nimeelewa vizuri.
Tuambie sisi tutaelewa tu.
Sasa wakati nasindikizwa tupo njiani sasa. Sasa wajua nilivyotoka kule kutokana na mapokezi nikashajiaminisha kwamba sasa utawala Sasa njiani unajua ile kwa sababu kule nishajiaminisha kutokana na jinsi ilivyopokelewa, kuna ile mnatembea barabarani unavimba ile, mara umemshika mtoto hivi, mara umempiga kibega kidogo, unajua zile barabarani.
Wewe ndo mwenyewe.
Sasa watu wanaona kabisa kama hawa Wapenzi.
ni wapenzi.
Sasa kuna sehemu tulifika, kuna mwamba mmoja alikuwa kapaki gari pembeni. Yule mwamba yule anaonekana kidogo kajipata. Mimi najitafuta.
Maokoto.
Kwa yule mwamba akatulia anatuangalia sisi ambao ndo tunapigana mimi nikajua ba anafurahia kapo. Kumbe bwana yule ni mtu wake. Umeshanielewa? Sasa ndo nakuja kwenye aibu. Yule dada Mungu amkomeshe na yeye apatepate matatizo kama ya kwangu. Katika kupepesa pepesa yale macho Hamadi wakakutana wao sasa. Mimi simjui yule jamaa. Ila yeye katika kukutana
Eyes
wanajuana. Kumbe bwana yule mama na mama na yule ni mtu wake. Si umeelewa?
Yani alikuwa anachepuka.
Anachepuka.
Na mchepuko ni bure.
Sasa aibu inakuja hivi. Oya, ni sio ndani, sio wapi. Ni Ni barabarani, ina maana watu ni wengi.
Barabarani.
Na wale watu wameanza kuniona mimi na yule mtu nikiwa natoka naye, ina maana wanaelewa kabisa huyu ni mtu wangu. Yule dada aliniacha, akavuka upande wa pili, akaenda kwa yule mshikaji ambaye kapaki ndinga. Kwa tafsiri yangu haraka haraka ni kwamba alimwaminisha yule jamaa kwamba yule ni ndezi tu, yani ni boya kama boya, yani hamna kinachoendelea.
Hamna kitu chochote kinachoendelea.
Kwa hiyo alifika pale wakakupatia mabusu denda nini. Mimi natoa macho tu hivi yani.
Na umetoka kutambulishwa nyumbani.
Kwa nadhani nitakuwa nimepiga hapo eh.
Pole sana. Eh, yani hii ni aibu. Kwa sababu
Ah, ni nalipia.
kwa sababu unashindwa ufanyeje, sijui uondoke, sijui uendelee kuangalia.
Nalipia.
Sijui pole sana.
Bana.
Sema atailipa na yeye.
Tunalipia.
Na yeye atalipa.
Mungu ampige matukio.
Karma is the bitch.
Mungu ampige matukio.
Eh, nimefurahi sana leo.
Alinikwaza.
Mm-mm.
Mungu ampige matukio.
Nimefurahi sana leo kupiga story na Buddah.
Inshallah.
Very very funny. Tunaenda sana.
Nimelijibu vizuri eh?
Kwa sababu hiyo ni aibu, nimekufeel.
Okay. Aibu. Da, ilinipata hiyo.
Pole sana. Tunaenda usiangalie maswali. Tunaenda swali la nne
Ah, hilo ni okay.
na tatu.
Sawa. Swali.
Yeah. Buddah, wewe ulikuwa unapenda history?
Darasani?
Mm. Au ulikuwa upendi?
Labda nitajibu tu, lakini mimi darasani kidogo nilikuwa siko serious yani.
Sio sana.
Yani nilikuwa nasoma lakini nilikuwa sio serious.
Labda inawezekana
Ni Mungu, hata hiyo nani yangu yenyewe nilopata ni Mungu aliniokoa.
unajua vitu vingine sio vyote lazima uvipate darasani.
Eh.
Kuna vitu vingine unaweza ukavijua tu unavyoendelea kuishi.
Sawa, hebu nipe hilo swali nione.
Ngoja nikuulize tu hili swali.
Ah, darasani.
Kwenye history lakini mwana ikolojia.
Mwana aikolojia.
Eh, Kiswahili inaitwa mwana ikolojia. Kiingereza ecologist, something like that. Mwana ikolojia ni mtu gani? Yani ni mtu gani? Yani alikuwa anafanya nini?
Haya maswali unaandika wewe au kuna mtu anakuandikia?
Bila kupoteza muda tunaomba tuambie mwana ikolojia.
Aikolojia bana, wewe ni jibu tu. Usinichoshe sana.
Tusichoshane.
Tusichoshane hapa.
Mwana ikolojia ni mtu ambaye alikuwa anafumbua vitu vya kale, mafuvu, sijui nini.
Eh.
Yani yule ambaye alikuwa anadili na hizo mambo za kufumbua fumbua vitu vya kale kale sana.
Na wanavumbua
Eh, mafuvu, sijui manini.
aikolojia.
Eh, anaitwa mwana ikolojia. Kiswahili, Kiingereza ecologist.
Sasa tatizo sisi unajua tumesoma miaka mingi alafu tulitoka tu madaftari tukaachaga.
Ndio maana nikakwambia tunarudishana
Wanafungia maandazi huko sasa na nini.
nyuma. By the way, wewe unaonaje?
Hem
Ngoja kwanza. Wewe unaonaje? Mimi naona kama hivi history wewe inakusaidia nini? Vitu vya zamani wewe unaona vinasaidia?
Hii story kwa kifupi sisi kwa mtazamo wangu mimi, yani mimi naona yani mfumo mzima wa elimu yetu sisi tunafilishana.
Ndiyo.
Kwa mimi lakini neno langu sio sheria, lakini kwa mimi mfumo wetu wa elimu ulivyotengenezwa unatufilisha, kwa sababu mimi huwezi ukanikaririsha panzi miaka 4 alafu nikitoka huko mtaani simuoni panzi.
Mimi pia. Ngoja kwanza muda.
Panzi.
Ngoja kwanza muda. Tusije tukawafanya mkajisikia vibaya.
Ah, ndio maana nikasema neno langu sio sheria.
Wasomi, sio maneno yetu sisi sio sheria jamani.
Lakini kiuhalisia elimu yetu inatufelisha.
Lakini
Panzi miaka 4.
kama huyo mwana ekolojia sisi anatusaidia
Na nakaririshwa flames zile, unawashwa mshumaa flames sijui hapa sijui nini. Ah, jamani.
game time.
Tukija huku tunakutana na hela maokoto.
Buda, Buddah, tunaenda kwenye challenge.
Hapa eh.
Yes. Chagua kikombe chako cha bahati Buddah.
Umu hela. Bwana, bahati mbaya. Walete, walete. Nimekukamata. Na fidia maswali, mpige maswali matatu.
Manne.
Manne.
Bado moja.
Bado moja. 2500 kila swali. Sio mbaya.
Sio mbaya. Naona bahati. Imekufuta machozi.
2500 maswali. Na nimekosa yote. Ile moja nimepata mbili ya 10.
Ile la SMS kwa sababu una chat sana.
La SMS. 2 ya 10 ile.
Haya, tunaenda swali la mwisho. Hili swali la mwisho na uhakika asilimia 100 unalikosa.
Hivi kitonga limekaa hivi yani. Ah, da. Hata hivi sio mbaya. Nimekosa manne bwana.
Kwa sababu ile swali limedili huko kwenye mambo ya nani.
Ya darasani.
Eh. Alafu tena mimi na wewe story kama tunamjua.
Mbona kama umesoma sana eh?
Hapana. Sijasoma sana.
Umetungiwa maswali.
Sijatungiwa. Ni mpekuzi tu. Yaani mimi elimu yangu vitu ninavyojua nimekuwa mkubwa. Yeah.
Watukomesha.
Nikomesha. Unamjua Mandela?
Watukomesha. Mandela kwa maana Nelson wa South Africa.
Mm. Mm.
Namfahamu.
Unamfahamu? Hivi alifunguaga yule?
Yule bwana alifungwaga kwenye harakati zake za kudai uhuru hizi.
Basi nishajua unajua. Alifungwa miaka mingapi?
Wakamweka na huo mtihani. Oh. Mimi ninachojua alifungwa. Miaka mingapi sasa hapo?
Haujui. Mandela alifungwa miaka mingapi gerezani?
Da! Miaka Alifungwaga tu bana. Miaka mingapi ndo mtihani?
Alifungwa. Kwa kweli mimi na Mandela, mimi na Buddah wote so wapenzi wa history.
Ah, uzuri sasa
Lakini mimi najibu kwa faida yako na Yes.
Ah, uzuri wewe una majibu mi Ndo kinachosaidia hicho.
Mandela alifungwa gerezani miaka 27.
Miaka 27. Na maana
Kwa faida yetu na watazamaji.
Miaka 27.
Mingi sana. Tunaenda kwenye game ya mwisho mimi na Mr. Buddah na tunakwenda kumaliza kipindi chetu kama ifuatavyo.
Okay.
Buddah, niangalie. Umejipatia tu 10,000 unaanza kuangalia vikombe.
Na fidia, unajua kuna kitu kizuri, yani unapiga kipindi, Unafurahi, Alafu unalipwa.
Buddah. Buddah.
Sio, umeelewa? Sasa hapa pige zile za hivi zile. Alafu tuone,
Wewe tu una sekunde 10.
Tuone kama kuna 10 nyingine hii hapa kuda la deki.
We.
Kila swali 5,000. Kuda dadeki 4,000.
Buddah akajipatia shilingi 25,000 katika vikombe Katika vikombe vyake vya bahati na akajipatia maswali yake mawili au matatu na sina uhakika kapata lipi.
Kwa maana kila swali 4,000. Na kuna swali moja tu nipo
Lakini nimefurahi sana kuwa na Buddah na imani na wewe mtazamaji umefurahi sana kuwa na Buddah. Buddah, kabla sijafunga kipindi naomba uwaambie watazamaji wetu wa kipindi chetu pendwa neno lolote la mwisho kabla sijafunga kipindi.
Yep. Neno la mwisho tunashukuru na tunaomba umsapoti udada, mfuatilie, muweze
Subscribe, kulike na kushare.
kusubscribe, kulike na kucomment Na kushare.
Yes.
Ili maisha yaendelee.
Yes.
Watu wamejitoa, wakina dada wameamua wajiajiri, tuwasapoti ili tusiwaingize kwenye yale mambo mengine.
Asante sana Buddah. Nimefurahi sana kuwa na Buddah na imani na nyinyi wote mmefurahi kuwa na Buddah na kipindi hewani kilikuwa ni Funny Day. Bila kusahau, usisahau kusubscribe Sana sana.
Ila tumefurahi, eh? Sana.
Na imani wote wamefurahi. Usisahau kusubscribe, kucomment na kushare kwa sababu ukifanya hivyo ndio unazidi kutufikisha mbele na mbele zaidi. Na mawazo yako ni muhimu sana. Sisi hatujakamilika kiasi hiko, kwa hiyo tunahitaji mawazo yenu.
Na kama kuna sehemu tumekengeuka kidogo, Kumrazi.
ni binadamu. Nimefurahi sana, until next time Buddah, aga.
Ciao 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 ciao.